Nisikilize kwa makini mwanamke. Nadhani unajua kile kitu ambacho tumekifanya mimi na wewe. Na nini ambacho umeniahidi. Sitaki matatizo. Nipe kile ambacho tumekubaliana, tena unipe kwa wakati. Nipe kwa wakati. Sawa? Sitaki shida na wewe. Naomba unielewe kabisa. Tena nimekuja kwa mara ya kwanza. Nikija kwa mara nyingine hapa nitabadilika, siji hivi. Na unanijua. Nimefanya kazi ngumu tena ya ajabu. Sitaogopa kufanya chochote zaidi ya kile.
Sawa, nitakupatia kila unachokitaka. Umenielewa? Lakini naomba nipe muda kidogo tafadhali, nakuomba.
Ndio maana kwamba nimekuja kwa mara ya kwanza leo baada ya kuonana mimi na wewe. Kazi yako nishamaliza. Tumekubalia tumemaliza kazi, nipe hela yangu. Lakini mpaka leo hadithi nimekuja kwa mara ya kwanza. Nataka lundo langu. Nipe lundo langu. Sitaki matatizo na wewe. Sitaki shida na wewe. Na nitakuharibu. Nitakumaliza, nimekwambia. Unaona eh? Unajua kazi niliyofanya ile? Nitakubadilikia. Nitakubadilikia. Sitaki hadithi na wewe. Sitaki matatizo na wewe. Nipe tuchokubaliana mimi na wewe. Tumefanya mambo yetu kwa siri yetu, tumalizane kwa siri yetu. Usitaki nimwage hadharani.
Sawa, nipe muda, nitakupa kila kitu kama tulivyokubaliana. Lakini naomba nipe muda kidogo ndugu yangu.
Nakupa muda eh? Mimi nakupa muda. Nataka utekelezaji. Sawa?
Mama, kwani kuna tatizo gani?
Wewe kwanza ulikuwa wapi?
Na huyu mzee ni nani?
Ah, Sekela. Kwani unauliza mzee ni nani? Wewe kama nani kwanza? Wewe ni mtoto tu. Na nafasi yako kama mtoto itabaki kama mtoto. Mimi ni mama yako. Kwa kila mgeni atakayekuja hapa anataka kumjua ni nani? Eh? Kwanza ulikuwa wapi?
Mama, nimekuuliza swali, usinijibu swali juu ya swali, nijibu. Huyu mzee ni nani?
We ni mtoto Sekela. Hupaswi kila jambo langu ulijue. Umekuta anafanya kitu kibaya hapa? Haya, kwanza niambie ulikuwa wapi? Ulikwenda wapi?
Nilikuwa kwenye safari zangu.
Safari zako? Kwa safari zako unaondoka bila kuaga? Kumbuka wewe ni mchumba wa mtu. Kwa hutaki kuondoka bila mimi kujua. Lazima kila safari yako mimi nijue kama mama yako.
Lakini mama, nimeshakuwa mtu mzima sasa. Ina maana kila sehemu ninayoenda lazima nikuage.
Mtu mzima eh? Una utu uzima gani wewe? Mimi ni mama yako. Kumbuka hilo.
Sawa mama, nimekuelewa. Nilikuwa kwa kina Somoe.
Jamani, mzee anapumua, tumpelekeni hospitali haraka.
Bwana MAUNG'O, huu mzigo mimi nitakuwa nao mpaka lini? Mpaka siku gani? Mimi bwana, kwa kweli umenichosha huu mzigo. Ninachofanya mimi nitaumwaga na nitamweleza ukweli wote huyu mtoto ili akae akijua, akae akifahamu yote yanayojiri. Siwezi.
Kidenya, swala hili umelifikiria kwa umakini au ni kwa sababu mzigo umekuzidi?
Yule mtoto Somoe amekuwa mtu wa maswali mno. Leo siku ya tatu hatusalimiani wala kuzungumza chochote, amesimamia msimamo wake, anataka ajue kinachoendelea. Sasa mpaka nimekuita uje hapa bwana Maungo, yamenifika shingoni, siwezi, nataka unisaidie, tunafanyaje?
Huu mtihani.
Aswa.
Lakini Bwana Juma Kidenya, naomba unisikilize kwa umakini na uhamishe fikira zako zije kwangu. Kwa sasa Somoe akifahamu ukweli, ujue usalama wake utakuwa hatarini. Muda wa kujua ukweli yeye bado. Lakini si hivyo tu, akijua ukweli atahitaji kujua kaburi la marehemu baba yake. Tunampeleka wapi?
Bwana, yaani yote napata tabu, ni kweli kabisa. Sauli ya kufa ndugu yangu. Angekuwepo ndugu yangu wala yote singetokea haya, maisha yangekuwa mazuri. Mpaka mtoto anafikia kunidharau, ananiona sifai, aniamini, ananiona mimi ndo nataka kumdhulumu haki zake. Kiukweli
Kidenya, sikiliza bwana Juma, acha kulia, acha kulia.
Mume wangu, unalia nini? Eh? Hili swala lishapita muda mrefu.
Afadhali shemeji unisaidie. Acha Juma kulia. Shemeji, mbembeleze huyu bwana hali yake irudi ya kawaida.
Sawa mwenyekiti.
Mimi naondoka, tutaonana baadaye.
Nyamaza mume wangu. Sasa wewe ukilia utaniweka mimi kwenye kati gani? Haya. Unaonaje mboga mama za leo?
Ni mboga mbona ina chumvi hivi?
Mama, mkono ulimteleza.
Usitie chumvi hivi mwanangu, maradhi haya.
Siku hazifanani lakini.
Wewe mwanamke, mbaki mwezi mmoja na wiki 3 tu ndio zilizobakia. Umeelewa eh?
Sekela, hebu tupishe pamoja, nataka niongee na mgeni.
Lakini mama, sijashiba.
Sekela, si utakuja kula baadaye.
Kwa hiyo mama, na kuhusu ile safari yangu.
Nenda, ila usichelewe kurudi. Sawa?
Sawa. Ila leo umeniruhusu mapema.
Nimekwambia nenda, maswali ya nini sasa?
Sikiza kwa makini. Nadhani unajua kila kitu kinachoendelea. Sitaki matatizo na wewe. Nataka unipe lundo langu, si vinginevyo. Baada ya hapo ukinikorofisha mpaka shughuli yako haitofanyika, mimi nakwambia.
Usiseme hivyo ndugu yangu, utakuwa umenikosea.
Utanipa eh? Tena nakwambia, nasema hivi, narejea kwa wakati mwingine. Narejea kwa wakati mwingine. Ukizidi kunichelewesha nitapiga mgambo kijiji chote wajue. Ndio maana yake unataka zaidi kuficha.
Ukisema watu wote wajue ndugu yangu, hujue hili jambo halitaniathiri mimi peke yangu. Hata wewe pia litakuathiri. Hem, kuwa mvumilivu basi.
Hata kama nipe tulichoahidiana. Si mimi siogopi chochote. Tushazungumza, tushapata, nipe cha kwako. Sio vinginevyo. Vinginevyo nasema ukienda kinyume, vinginevyo nitakufanya jambo ambalo hutolisahau katika maisha yako. Sije kalaumu.
Najua litakuumiza sana hili utalosikia,
Lakini wacha nimwambie, ule wakati uliokuwa ukisubiriwa ushafika sasa. Nilikuwa naomba tu ridhaa yako nimwambie.